Leo wananchi Yanga Afrika tunatamba nje ndani, tunafurahi nje ndani. Umeshanielewa? Hii ndio Yanga Afrika, hii ndio timu ambayo sisi wa Tanzania tunahitaji. Tumepata sare lakini tunasema alhamdulillah, tunanyanyuka, tunasonga mbele. Ogopa timu inayorudisha goli blaza. Yaani timu naifunga afu inarudisha goli dhidi ya bingwa wa Afrika. Hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunasema ndugu zetu leo wamecheza michezo sita, wamepata sare zote sita. Ndugu zangu, hii ni makoro ambayo tulikuwa tunawategemea, lakini Yanga Afrika tunavyowaona leo tumepata sare na mpira umeonekana, tunagawana vipindi dhidi ya bingwa wa Afrika. Leo tumecheza kipindi cha 45, tumecheza sisi mpira. Kipindi cha pili wamecheza wao Al Ahly. Kwa hiyo tumegawana vipindi na kipindi cha pili tumepata magoli. Wao wamepata goli na sisi tumepata goli. Hii ndio Yanga tunayotaka. Nasema hivi, Yanga Afrika tukipata namba 9 bora, hii inakuwa ndo Barcelona au Man City ya Afrika na ya Tanzania.
Kwani namba 9 hamna?
Namba 9 wapo, lakini quality yao sasa, tuseme ukweli. Ndio maana tulisema hivi, Simba Sport mchezaji wa kuingia kwenye kikosi cha Yanga ni wawili tu, Bareke au Fili, kwa sababu namba 9 zetu quality yake inaonekana kidogo iko chini. Huo ndio ukweli, hiyo ndio fact, haikwepeki. Mpira ni mchezo wa hadharani, lakini watake ndio ndivyo ilivyo. Lakini ukiangalia quality kuanzia namba 8, namba 10, winga zote kuanzia mabeki. Hebu zungumza leo Baka jinsi alivyocheza. Umeona leo, angalia Romalisi, ikitokea Romalisi amepiga dakika zote 90. Kwa manio leo tulikuwa na uhakika kushinda mchezo mzima, lakini leo Kibabaga amecheza kwa quality yake, tunakubali. Ndio maana sisi Yanga tukipata sare tunafurahi. Ndugu zetu leo wamepata sare ugenini kule. Ndio maana nasema hivi, Yanga tungekuwa kwenye kundi la Simba Plaza mpaka saa hizi tungekuwa na pointi 6 kibindoni na mpira mkubwa lile kundi jamani. Ndio maana nasema hivi jamani, TFF na serikali, uchawi upo ndugu zangu. Wale makirikiri walimfungaje wa idadi? Umeona kwa mpira ule Simba mnaniangusha ndugu zangu. Mpira leo ule wa makirikiri mnashindwa kupata pointi 3. Wachezaji wanaonekana hamna chochote. Mimi nikasema makirikiri wamepiga Wydad, unaonekana kwa vizuri, lakini ukiangalia ndugu zangu ni mpata mpatae. Leo wanafurahia, wanasema eti Ayubu Lakred hajaruhusu goli. Yaani clean sheet, wanafurahia clean sheet. Leo Simba ya kufurahia clean sheet pale walipiga yule makirikiri alifungwa pale kwa nani? Kwa makirikiri pale pale nyumbani alifungwa msimu uliopita. Lakini leo wanapata, wanafurahi sare eti leo Ayubu Lakred hajaruhusu goli. Jamani ndugu zangu, ndio tumefikia hapa. Simba ndio ilivyofikia hapa. Sisi leo Yanga ni 50 kwa 50. Tumefurahi wastani na tumeumia wastani, kwa sababu quality ya kumfunga Al Ahly hapa tulikuwa nayo. Hatumlaumu mtu, lakini quality imefanyaje? Imeamua 1-1. Alhamdulillah, tumedondoka, tunanyanyuka, tunasonga mbele. Hii ndio Yanga Afrika. Tuko top namba 1 NBC. Tunafanya vizuri.
Kwani mmedondoka?
1-1 hapa kwa Mkapa ndugu yangu ni lazima iwe 50 kwa 50. Hauwezi hapa huu uwanja tumetengeneza kwa pesa kubwa. Sare hapa hatulaumu wala hatu complicate. Tunasema alhamdulillah, tunasonga mbele kwa sababu tuna imani na nani? Na uongozi. Engineer Hersi, nataka nikwambie baba, lete namba 9. Ukileta namba 9, tuzungumze ukweli, mpaka saa hizi kuna timu yoyote inayoweza hapa Tanzania kumfunga Yanga kwa quality hii? Kwa sababu kipindi cha kwanza mimi nilisema jamani, labda hawa ni Man City, tumefanyiziwa tu michezo. Yule Pacome yule anashikwa kabisa, lakini ni kwa sababu refa ndo aliamri ni mtu wao, kafanya miujiza, wamepata sare. Lakini kwa ile quality, nani mwana Yanga leo anaweza kanyanyua kinywa akailaumu Yanga leo kwa kucheza mchezo ule? Kipindi cha pili kwenye mpira huwezi kucheza dakika zote 90 kwa tawala mchezo, haiwezekani. Wana Yanga mpira huo huwa haupo, upo kwa makoro. Makoro wanataka washinde dakika zote 90 mpira wacheze wao, wapi na wapi. Una nani wewe unataka kushinda dakika zote 90 ucheze mpira mzuri? Una Miquissone Kibonge, una Boko na miaka 80, unataka ucheze vizuri wapi na wapi? Sisi bado wakina Kibabage wana miaka 16 wale. Wakina nani yao unamuona kabisa anapocheza mpaka mwenyewe unasema bana unafurahi. Mistake ni mchezo, kwenye mchezo upo. Mistake zinatokea, lakini unaona kabisa hii timu hizi zinapocheza. Wao Simba wenyewe wanasema jamani, ndio jamani, Simba sio kama inafanya vibaya. Upepo wa Yanga ni mkali, unavuma vibaya, ni wa kisulisuli.
Simba sio mbovu.
Sio mbaya, yani Simba sio wabovu, isipokuwa upepo wa Yanga ni mkali, unavuma vibaya. Ndio hiyo ambayo inaita kero. Leo tunahojiwa hapa, tunatamba. Mechi ya Aski imemosa ndugu zangu hapa. Mimi nakaa Mbagala lakini nilijikuta naelekea Mbezi. Tunakimbizana humu, tunafukuzwa jamani, ondokeni ondokeni. Mbona mpaka saa hizi tupo tunatamba, saa hizi saa 3 tunatamba. Wenzetu ile siku saa 12 tunakimbizwa kama sisi vibaka. Watu tumekuja kuangalia mpira kumsupport Simba, lakini tunakimbizwa. Lakini nicheki leo salama. Safi kabisa, super kabisa. Kila mtu anahojiwa, tunatamba, tunacheka, alhamdulillah. Hata wewe mwandishi saa hizi unahoji kila mtu vizuri, hubuguziwi wala usukumu. Hii ndio Yanga Afrika ndugu zangu. Mpira wekeza, Pesa, usiweke maneno. Leo mnataka Mangungu atoka aende wapi? Jamani, hakuna miujiza yoyote. Mangungu hawezi kufungua dirisha la usajili, hawezi kupunguza miaka ya Boko, hawezi kupunguza uzito wa Miquissone. Kocha kufanya saizi, ndugu zangu, mkae chini, mkubaliane, msonge mbele. Otherwise kisago mwezi wa 4, si wa 4, si mwezi wa 3. Kama itakuwa tarehe 10 basi andaeni vikoi 10. Kama itakuwa tarehe 5 andaeni tena hamsa. Kwa sababu mpaka saa hizi nisikufiche, isingekuwa mistake ya kocha kule Mbalali kufanya mistake kutoa wachezaji 10 wa first 11, mpaka saa hizi Tanzania ingekuwa ndo timu ya kwanza, yani Africa Sport Club kuto kufungwa. Huo ndio ukweli. Mpaka saa hizi hapa nani wa kumfunga? Tuzungumze wewe mwandishi, tuzungumze uhalisia kabisa, fact. Mpaka saa hizi hapa Tanzania nani wa kumfunga Yanga? Hapa Singida amekufa, Azam amekufa, Makoro amekufa, sio amekufa, wamezimia ndio wamekufa. Hamsa, mshanielewa? Saa hizi nimemkuta ule bonge wao anaitwa nani, Mzalamu, ni rafiki yangu sana ule brother. Nakuta analalamikia anasema si moto, achie timu yenu. Au achie timu yenu. Nyinyi wakina Mzalamu mna uwezo wa kusajili, mnaweza hata kutia milioni 20, waache matapeli wale pesa zao. Na hii ndo anasema hivi, adui muombe njaa hata kama akiwa shujaa. Ni mchaka mchaka chinja, hakuna kulala. Yanga Africa Sport Club daima mbele, nyuma mwiko. Naitwa Kifa Chengula.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.